Noma kabisa.
Kutoka Kibaha yuko humu ndani jamani.
Bana, tumekupa taarifa kwamba Maarifa bana yuko hapa na of course utampa simu baadaye.
Maarifa.
Tutaongea na watu wote wa Kibaha walioko pale maeneo fulani ya Kibaha.
Travela, unakumbuka ulimuuliza hivi umetoka Kibaha?
Yaani nilivyoona Dula alivyoambia wa Kibaha, ndio maana nikamwambia bana umetoka Kibaha sasa hivi.
Nataka nimkumbushe Maarifa, niambie maisha sasa hivi yapoje. Mimi nakumbuka by that time Maarifa akiwa anatoka Kibaha, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tayari tulikuwa tushajuana naye na tunafanya naye kazi, lakini ilikuwa lazima umtumie nauli. Yaani wewe tunamtaka Maarifa kwenye interview, haelewi sasa yuko MMMB, kwa lazima utume nauli ili aje. Kwa hiyo kama unamhitaji leo, tuma nauli siku mbili zilizopita. Natamani kujua exactly maisha yamebadilika kiasi gani na zile memories zikija zinakupa nini kwenye hii safari ambayo sasa hivi upo.
Okay, ajipange.
Kwanza ni kweli maisha yamebadilika sana. Unajua kutokea huku ambako unasema kuna hali fulani unakuwa nayo inakuumiza, lakini unapambana tu isiendelee kudumu. So unajua zile.
Yeah.
Kwa wakati huo hali ilikuwa tight sana kwamba mpaka unafika wakati hata unaitwa kwenye interview na hauna nauli. Kwa hiyo kwa sababu tu yule ambaye ni presenter kama hivi Tony ni mwanao au labda ni mtu ambaye anapenda unachokifanya na anaangalia namna gani anaweza kukusupport. Sometimes anakuambia basi poa mwanangu, mimi nitakutumia hata nauli ili uweze kufika kwenye interview. Kwa hali ilikuwa hiyo. Wakati huo nazungumzia hapo 2016, 2017, 15 around that time.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema, vitu vimebadilika sana, vimebadilika sana sasa hivi.
Na Mungu ni kila wakati.
Kila wakati
Mambo yamekuwa tofauti sana.
shows nyingi.
Tunaishi kupitia kazi tunayoifanya na tunatengeneza riziki kwetu sisi na wale wanaotutegemea.
Safi.
Namshukuru sana Mungu kwa hilo, lakini kwa kila mmoja ambaye amehusika kwenye huu mchongo.
Yeah.
Na hiyo nikikumbuka sare aliyopita ndio inanifanya niendelee kukomaa kwamba unajua, si unakumbuka ulipotoka, ulikuwa unaamka hata una 110, lakini sasa hivi unaweza mpaka kupanga bajeti zako na nini.
Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kupush ili usirudi tena kule ambako ulikuwa mwanzo.
Safi.
Yeah.
Oh yeah, bana Maarifa yuko mundani. Wakati huo ndugu zetu wa K4S Security pia na wao wame jump in na sisi kama kao. Wanatuambia bana Maarifa saizi anakula vikaush kwa hataki bodyguard. Na mimi nawaambia bana Tony pia naye saizi anakula vikaushi, mmeona mkono na try.
No gym. Unajua mi
Mtu wa mazoezi kidogo.
No gym, no problem.
jumba la miraba.
Baba. Bana hatari sana. Ndugu zetu hawa wanaitwa K4S Security.
Buda.
Hawa wanatoa huduma mbalimbali za kiulinzi.
Sawa.
Unajua kuna miradi, kuna shughuli mbalimbali, kuna maofisi majumbani pia viwandani, na sometimes mtu anataka bodyguard.
Yeah.
Unajua una pesa zako Maarifa ushakusanya maeneo tofauti tofauti, unataka ukale ukatumie, uhitaji purukushaji, mara kina Tony wamefika wamemimina wameondoka. Ukimtia bodyguard pale hawasogelei meza.
Ndio. Watu hawamimini.
Watu hawamimini, unanielewa vizuri. Lakini pia kuna ulinzi wa safari na dharura yote ile inatokea unahitaji ulinzi.
Yeah.
Ukiachilia mbali pia hawa jamaa kufanya hizi shughuli za kiulinzi, wanafanya huduma nyingine pia za kisasa zaidi. Mfano wanafunga hizi fence za umeme kwa maana electrical fence pamoja na CCTV camera.
Yes. Yeah.
Tunakuwa majumbani, unawaachia watu familia wafanye hivi, mtoto anywe maziwa saa 2, dada wa kazi yuko kwenye TV tu anaangalia saa 2.
Anayanywa.
Kwa hiyo kamera yako ikiwa una connect na simu na wewe, hebu fasta mtoto apewe maziwa au anakunywa yeye au maziwa mpe mtoto, ushanielewa bwana.
Namkumbusha kumbusha.
Kwa hiyo inatusaidia sana. Unaweza ukawaona ndugu zetu K4S Security wako Mikocheni, Dar es Salaam, karibu na Feza Nursery School, au unaweza ukawapigia kupitia 076980 na 0008, au kazama Instagram pale ukaandika K4S Security, yani K ya 4 alafu security, ukawa DM bana, mimi nahitaji huduma zenu nyumbani kwangu au ofisini kwangu, wao wanafika alafu wanafanya michakato.
Sawa.
Lesa, nilikuwa nataka nikwambie pale YouTube kuna comment moja nimeona nikasema hii lazima nicheck.
Haya.
Alikuwa anaitwa Danford, alisema I'm talking to you Dula, Lesa, Traveler, KG, how are you?
I'm talking to
Kunjani.
Watu wana hasira.
Na inawezekana nimeisoma kama ambavyo jamaa alikuwa na type huko
Alikuwa ametype.
Yeah.
akina, unajua.
Yeah.
Maarifa, karibu sana.
Asante sana.
Watu wamechukua form jamani, watu wametangaza nia kweli.
Baba.
Nikana najiuliza sasa mtoto wa baba Kibaha anatokea wapi jamani?
Jimbo linamtegemea.
Kila nikiona post imepandishwa na Crown nasema atakuwa yeye, lakini bado si yeye jamani, sijaona purukushani zozote.
Sio.
Vipi mwenzangu? Kwa sababu watu wameshakutabiria sana, au mwenzangu au hiyo ndoto haipo.
Au ana ugomvi na wajumbe. Wajumbe wanafika, huyu kijana huyu atatusumbua huyu.
Na zile rasta zile.
Kata.
Afu si mtoto wa baba. Angekuwa wa mama.
Nieleze ndugu yangu.
Kwanza kwa nini umefikiria labda kama ingekuwa itakiwa kuwa Kibaha? Kwa sababu ndo mwe.
Lakini pia ukiwatumikia wale
Unajua mfano unaanza kukubalika nyumbani. Yeah.
Sasa
ukiwatumikia wananchi wako ambao unawajua shida zao, umekuwa ukiona matatizo yao, inakuwa rahisi.
Yeah, inakuwa ni rahisi kidogo.
sawa, mimi sasa nikienda kujibu hilo swali la kwa nini labda sijachukua, nianzie hapa kwenye hiki cha huo mtazamo wa kwamba let's say labda leo Traveler akitaka kugombea
Yeah.
Aende Kahama.
aende Kahama, au Tony akitaka kugombea
Aende Mbezi Beach.
Nenda Sumbawanga hapa.
aende Sumbawanga au Mbezi Beach, unajua? Yaani
Ndio.
Sumbawanga Stoboy.
kwangu mimi sioni kama tunapaswa kuwa na taifa la namna hiyo. Yaani kwa sababu gani? Kwa sababu tumefanya labda kwenye nafasi ya udiwani au nafasi ya ubunge, labda Kahama Traveler amefit na anafanya vizuri na Maarifa pia anatokea Kahama. Kwa hiyo maana yake analazimika kwenda kumuondoa Traveler ambaye anafanya vizuri eti kwa sababu tu na yeye Maarifa ni mtu wa Kahama.
Sasa.
Mimi natamani tuwe na taifa ambalo mtu akiwa anakidhi vigezo na ni Mtanzania awe na room ya kugombea nafasi katika eneo lolote la Tanzania, kwamba kwenda Arusha, tungesema basi kwa sababu yeye ni mtu wa Mwanza maana yake analazimika kwenda Mwanza, kitu ambacho sio sawa.
Kama ambavyo Makonda amekwenda kugombea Arusha. Misungwi pale.
Mimi matamanio yangu ni kuwa na taifa la namna hiyo, kwamba mtu ambaye ana sifa za uongozi aweze kuongoza eneo lolote, aidha kwenye udiwani ama nafasi ya ubunge. Tukirudi kwenye kwa nini sijachukua form, ni kweli nimekuwa recommended sana na fans, watu ambao hata watu ambao wako kwenye cycle yangu wameshasema hiyo mara nyingi, lakini mimi mwenyewe sasa yani ninaheshimu mawazo yao, lakini bado ninaona nina room ya kutumikia mziki. Yani naona bado nafasi yangu kwenye mziki ipo na natakiwa kufanya vitu vingi. Pengine nitakapoona kuwa mziki unatoka kwenye kuwa kipaumbele namba moja kwenye maisha yangu, ninaweza kuchip in kwenye kitu kingine, lakini for now acha wana wakagombee, mimi nitaenda kuwaombea kura kwa wananchi.
Mwanangu acha iwe.
Na hapo hapo kwenye hiyo mwanao Dogo Janja yeye ameona isiwe noma, isiwe kesi bana, mimi udiwani
Yeah.
Na utaka.
unanifaa kabisa hapa Ngarenaro, na akachukua fomu.
Yeah.
Mimi natamani kujua aliwahi kukucheck Dogo Janja au kwenye stori zenu ambazo aga maybe mkikutana ulishaimsikia Dogo Janja akizungumza kuhusiana na siasa, au na wewe imekushtukiza kama ambavyo watu wengine unajua hatukutegemea, hatukutarajia kumuona Dogo Janja naye anataka hiyo nafasi?
Mimi kwangu ni sikuwa haikunishtua kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukijadili muda mrefu, na hata katika hizo kwamba watu wanasema Maarifa aende Kibaha na yeye watu walikuwa wanamwambia pia na yeye. Kwa hiyo hizo stories zilikuwepo, lakini unajua mkijadili kama mazungumzo, wakati mwingine sio kila mazungumzo yanaweza kaenda mpaka kwenye utekelezaji.
Kweli.
Lakini ni kitu ambacho tulishakuwa na mazungumzo ya namna hiyo kwamba mbona kama kuna room ya wewe kuwa mtu mwingine nje ya masuala ya muziki.
Yeah, truly.
Kwa nashukuru amelifanyia kazi na yuko pale, na mimi ninaamini tunaongea leo hapa Janja anaenda kuwa diwani.
Safi.
Janja.
Janja
Bana, hebu rudia ile
Ameanza kumpigia
anaenda kuwa diwani.
neno.
no, hakuna tena.
Unasema?
Anaanza kumpigia kampeni. No, bado.
No, kwa sababu namuamini, yani kwanza ninamuamini, yani mimi ninaamini ana uwezo hicho.
Okay.
Yani kama ikitokea amekosa hiyo nafasi, sio kwa sababu hafiti, labda wakati wengine tu wananchi wakawa hawajaamua kumpitisha yeye, lakini in case kwenye utekelezaji na mambo kama hayo, mimi na imani mwanangu anaenda kuweka, yani anaenda kuweka hiyo mark up.
Okay.
Ndio maana umemtakia kila laheri pia kwenye yale mazungumzo ambayo mlikuwa mnayapiga juzi.
Okay. Yeah.
Kuna mazungumzo ya Dogo Janja na Maarifa, kama ambavyo mazungumzo yao pia ndio aliotupa sisi mwanga wa kujua kwamba kuna ngoma inakuja.
Yeah.
Mpe simu.
Unajua zile walikuwa wanakula zao nyanya na vitu kama hivyo.
Mpe nyanya.
Mpe nyanya. So mazungumzo haya hapa ya bwana Abdul pamoja na Rashid. Abdul bwana nani?
Dogo Janja.
Bwana Dogo Janja.
Janjaro. Rashid tuko naye hapa Maarifa.
The big thing.
Exactly. Abdul alisema hivi Rashid, unajua kila mchanaji wa kizazi kipya anatamani angekuwa na wimbo kama Mpe Simu. Rashid akamwambia ni kweli, maana napitia comments hapa naona kama wana wanasema wameimba wao. Yaani kuna wana wanasema Mpe Simu ni ngoma yao. Abdul kacheka. Mheshimiwa diwani kasema aise ni kamzozo. Rashid akasema ili kupata ngoma kama hizi inabidi waache kuimbiana wao kwa wao, kisha wajifunze kuimba kwa ajili ya jamii nzima. Si unajua kuna ma diss track yanaendelea hapa katikati na nini. Kwa kama kitaalam Rashid akawa anawachana wana wanaofanya ma diss track na nini.
Kwamba ana mpaka 2025 bado dizi.
Wasiimbiane wao kwa wao. Sasa hayo ni maneno ya bwana Rashid. Umeelewa? Abdul akasema ise ni kwerekwecho chali. Rashid akasema poa poa. Poa poa, lakini kila laheri bwana diwani mtarajiwa Dogo Janja pale. Umeelewa?
Oh yeah.
Mpe simu. Nataka nisikie kutoka kwa Maarifa. Haya mazungumzo yenu yalichagizwa na nini? Ni hii ya kusikia kwamba kuna watu wanasema ngoma ya Mpe Simu wameimba wao, au ni hii ya hawa rappers ambao bado wanaendelea na kuimbiana wao kwa wao kwenye madiss track badala ya kutengeneza ngoma kwa ajili ya kila mtu?
Kwanza ilikuwa ni kwenye kufanya promotion ya wimbo. Yaani hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kilitengeneza hiyo conversation, ni kwenye kupush wimbo.
Okay.
Unajua ukishatoa wimbo, mimi naamini yani watu hawawezi kuona wimbo wako kwa posti moja, yani lazima uwe na mwendelezo wa kuposti vitu vingi vitakavyohusiana na ule
Yeah. Aliyokuwa anayasema Bebe Cool juzi.
Consistency.
Yeah.
kuhusiana na project yako. Kwa hiyo sasa na kwenye project yako pia kuna means tofauti tofauti. Let's say labda uwezi tu kila siku ukawa unajiposti mwenyewe video, jamani dude langu limetoka, jamani, unajua zile lazima uwe na, let's say labda unakuwa na kitu ambacho kinaweza kukamvutia mtu kuona, afu katikati anakutana na story ya wimbo.
Content tofauti tofauti.
Kwa hiyo ndio hiyo conversation ilianzia hapo. Hiyo ni ya kubuni, lakini ilikuwa ni kama ina relate na vitu ambavyo vinaendelea kwenye industry, kwa maana ya wimbo nilioutoa, comments za watu tofauti tofauti, lakini pia na kile ambacho kinaendelea kwenye game ya hip hop kwa ujumla wake.
Mambo ya diss track nataka nisikie kutoka kwako. Juzi jana actually Ja Rule aliulizwa kuhusu beef kwenye game akasema no, kuna namna kama zinaua vitu fulani.
Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya vitu ambavyo ilibidi viwe kwa ajili ya wasanii wote, anaweza akapewa mtu mmoja kwa sababu tu alishinda beef fulani, lakini sio kwa sababu ya uwezo. Umeelewa? Natamani kusikia kwa Maarifa, do you think hizi beef, hizi diss tracks hapa na pale kwenye rap game ya Tanzania ina manufaa, ni afya?
Mimi sioni kiukweli. Yaani hata kwa mtazamo wangu naona ni kama wanaofanya hivyo ni kama kuna namna wanajichelewesha, yani kwenye kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu kwanza ninaamini wanao uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo wanafanya. Lakini unajua hata tukiangalia unajua sometimes kuna mambo yanaweza yakaleta matokeo eneo A, lakini haina maana ya kwamba yanaweza kuleta matokeo eneo ambalo wewe upo.
Yeah.
Tumeona kwa mfano last year Not Like Us umekuwa wimbo mkubwa sana.
Yeah.
Na ni wimbo ambao ni diss. It's fine, ni Marekani hiyo. Lakini unaweza ukaona hata huko kwenyewe, yani ndio umekuwa wimbo wa kwanza wa diss wa rap ambao umekuwa certified diamond.
Yeah.
Unaweza ukaona kabla ya hapo kulikuwa na ngoma nyingi sana za rap ambazo sio diss na zilishakuwa zimepata hiyo mark, lakini wimbo wa diss ndio umekuwa wimbo wa kwanza duniani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe sio tu hapa Bongo, hata huko duniani sio mchongo mkubwa hivyo, yani watu hawaioni kwamba hii ni deal, na ndio maana wenyewe ndio umekuwa wimbo wa kwanza, japokuwa zilishakuwepo nyimbo nyingi sana za diss kabla ya hizo. Kwa hiyo mimi matamanio yangu
Yeah. Kuna huo mdisi wa Tupac unaitwa Hit 'Em Up.
yes, lakini haujawahi
Hatari.
Yeah, ile
kufikia,
Yeah.
noma sana.
lakini haujawahi kufikia katika namna hiyo. Kwa maana yangu ni nini? Wanetu wanayo room ya kufanya vitu vingi. Yani mimi ninaamini tunaweza kutengeneza mziki ambao kwanza ukakurahisishia kwenye kuwafikisha kwa, unajua unaweza ukawa na content ambayo wewe mwenyewe tu ikawa inakulimit kwenye watu wa kuwafikishia content yako, lakini kuna aina ya maudhui ukifanya yanakupa uhuru wa kuyafikisha sehemu yoyote, na huko ndipo biashara ilipo, kwa sababu watu hata ambao wako kwenye meza za maamuzi, nani aje kwenye show, sijui nani apate deal gani, mara nyingi huwa ujue hawajadili msanii, wanajadili sanaa yake, kwamba okay, unamtaka Travel amefanya kazi gani.
Oh yeah. Oh yeah. Of course.
Kwa hiyo ukienda kwenye na product ambazo umemzungumzia tu mwana fulani, huwezi kupata hayo mashavu, utakuja kuona kama watu wengine wanabebwa, kumbe product unazo deliver hazikizi mahitaji ambayo yako sokoni. Kwa hiyo wanangu wasijicheleweshe, waachie
Yeah.
Oh yeah.
madude ambayo yanaweza kufika.
Kwa
Tuondoke
Yeah.
watakuwa nakosa show.
Sio tu shows, unaweza ukapata kitu A ukakosa kitu kingine, lakini mimi naamini wanaweza kupata vitu vingi, yani kama watatoa madude ambayo yanafika kwenye makundi tofauti tofauti.
zaidi. Oh yeah.
Hivi haya maonyesho ambayo yanaendelea Sabasaba, hivi wasanii they can do something, eh?
Kwa maana ya
Kwa sababu si nimeonyesha biashara na wasanii si wanafanya biashara.
Yeah. Yeah.
yeah.
Kwa nini sijawahi kupata kuona like tunaenda kwenye banda la Maarifa?
Oh.
Vipaji maalum.
Unakutana na ma catalog ya
Yaani
Of course.
Maarifa dini.
hebu jaribu kunielezea kidogo.
Sasa
Ya
Vipaji
vipaji
Paji maalum wewe.
maalum, vipaji maalum.
hapa ni B6.
Nieleze Maarifa.
kuna sababu nyingi katika hilo.
Okay.
Moja imekuwa kwa kiasi kikubwa sana wasanii wengi namna pekee ya kuuza art yao imekuwa ni juu ya jukwaa, yani kwamba anapokuwepo msanii tunajua atakuja kutuimbia na si vinginevyo.
Of course.
Hiyo ndio imekuwa katika picha kubwa.
Popular.
Kwa maana yake ni nini? Unakuta wasanii wengi hawana bidhaa tofauti na kile ambacho wanaweza kukiimba ili watu waje kupurchase. Na pia sasa hivi tumekuwa katika mfumo ambao namna rahisi ya kuuza mziki wako ni kwenye digital ways. Maana yake ni nini? Wasanii labda pengine imepotea ile influence ya kusema kwamba msanii anaweza akaenda na CD zake pale Sabasaba na watu wakaja kununua wimbo ambao alikuwa anatoka nyumbani anausikiliza kwenye gari kupitia labda platform fulani, au akaenda kununua CD fulani pale wakati akiwa anatoka home alikuwa anasikiliza labda EP ambayo ndio iko kwenye hiyo CD akiwa anaelekea kwenye hiyo event.
Yeah. Yeah. Fulani.
Lakini kitu kingine, wasanii wengi hawana biashara nje ya sanaa yao. Kwa maana labda ukiondoa labda huyu bwana kuuza mziki wake Maarifa, labda ana vitabu kwa ana Lake pale Sabasaba, mbali na kwamba atawauzia anafanya mziki, njoeni mnunue vitabu vya Maarifa.
Yeah.
Hawana, labda bwana huyu ana kacholi zake bwana, hawana hivyo vitu, labda huyu bwana ana madela, ana kaukau, ana madela.
Ana kaukau.
Hivyo vitu kwa wasanii wengi havipo. Kwa maana yake vinapoteza ushawishi, na pengine wali ambao wamefanikiwa kuwa navyo nao hawaioni hiyo kama fursa. Unajua zile hawaioni kama fursa, kwa sababu tunajua wapo wasanii wengine ambao ni wafanyabiashara na wanafanya
Platform, yeah.
Kweli.
biashara tofauti tofauti.
Course.
Pengine inaweza ikawa ngumu kupata banda la Maarifa peke yake, lakini kukawa na banda la wasanii ambalo wasanii mkatengeneza partition, kukawa na Lesa, kukawa na Tony, kukawa na Traveler, kukawa na watu wengine na watu wengine, kisha watu wakaja wakapurchase.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kama wake up call. Unajua sisi lazima tukubali, shasema kitu mara nyingi, industry yetu tusifikiri kuwa ndo tayari imeshakuwa, bado inakuwa. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo yataendelea kutokea. Kuna vitu kidogo kidogo zamani hata maonyesho Sabasaba wasanii walikuwa waende kuperform, lakini
Okay.
Yeah, man.
unaona sasa hivi banda la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mimi mwenyewe jana nilikuwa pale, nimekanyaga, nimeokota, nimechimba. Kwa maana yake nini?
Si ndio?
Vitu vinazidi kutokea kidogo kidogo. Ninaamini tutafikia hiyo hatua, na wakichelewa basi kuna siku watamkuta Maarifa, labda msimu
Oh yeah.
Limeondoka.
ujao hapo na mambo mengine
Basi mimi nataka nikuibie siri Maarifa na wengine.
Oh yeah, sasa
Yeah.
Unajua duniani huko kuna kitu inaitwa merchandise, wasanii.
Yes, yes.
Mimi naweza nikatoa wimbo sasa hivi, pokea simu au mpe simu. Umenielewa? Lakini nikawa na t-shirt za mpe simu au
of
Yeah,
pokea simu,
course.
yeah.
nikawa na kofia, nikawa na easy disposal cap, nikawa na unyama tu ambao najua mimi kuna shabiki wangu Mnyamwezi anaweza
Kofia. Yes. Atanunua.
Na Tanzania tuna yana.
akatamani.
Sana.
Yaani kuna banda la Maarifa pale.
Umenielewa sijui?
Yaani lazima
Exactly, man.
Tunafanya.
So I think ni it's high time Maarifa uwe
tutimbe. Picha, for your
Ni wake up call.
mfano, yeah, uwe mfano.
content kwenye mitandao.
Una yale maarifa ya Maarifa, wako unatoa ma quotation, unatoa
The big thinker.
Oya.
manini. Nenda pale tuoneshe kitu tofauti.
101 na shabiki anakuja kutoka kwenye
Exactly, man.
Wanasema
Maarifa.
Mwite Lesa pale mpige interview, sio yeye kupiga interview.
Basi.
Yeah, that's good.
Unaona sasa?
Yeah, man.
anyway, sawa, mimi kuna namna ambavyo nilitamani kuweza kujua kuhusiana na Maarifa. Naiangalia time yangu hapa. Okay, na kuchapa ile alafu tukirudi utanijibu.
Tutarudi. Sawa.
Namna ambavyo Maarifa amekuwa akiwapokea watu na kuwaamini watu. Natamani kujua Maarifa anaamini vipi huyu ni mtu wa kweli kwake, kwa sababu niliona posti yako moja ikanifikirisha baada ya kuisoma sana. Uliandika ukasema ni Mungu ameamua. Niliwahi kusema na nitarudia tena, ukiona au kusikia mtu yoyote hapendi rap, ujue ni kwa sababu tu hajawahi kumsikiliza Maarifa.
Ndio.
Hii leo anayetamka maneno haya ni mfalme wa mashairi wa muda wote hapa Tanzania, Afande Sele.
Yeah.
Tulikuwa nakuzungumzia. Sasa paragraph ya mwisho ndo nikaondoka nayo, kwa sababu mimi najua uwezo wako na ninajua kwamba unafanya vizuri.
Yeah.
Ukasema mtaji mkubwa wa mwanadamu yoyote ni watu. Alhamdulillah, watu ninao, tena watu kweli kweli. Alafu mtaa umeitika vizuri kabisa, ukasisitiza. Nikatamani kujua mtu wa kweli Maarifa anamtambuaje?
Ni kweli.
Ni yupi kwake? Lakini amekuwa ni mtu aina gani kupokea watu na kuwakataa watu pia vile vile, kwa sababu ndani ya hao watu ndo kuna mengi yanatokea mazuri na mabaya kiwepo.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tukirudi au niende nayo?
Tuanze nayo, utakapoishia hapo hapo tunanyoka.
Sawa. Kwanza kwenye kuwapokea watu, unajua mara nyingi sana nimekuwa nikisema kipimo cha imani ya mtu ambaye anakuamini huwa hakiko kwenye wewe unayetaka kuaminiwa, kiko kwake yeye anayetaka kukuamini. Na ndio maana mimi naweza nikafanya vitu vingi sana Traveler kwako, lakini wewe ukaona bado. Si kwamba nafanya vibaya, yani nikafanya vitu vingi sana kwamba mimi mbona mchizi napambana, lakini kumbe wewe kipimo chako cha imani sio yale matendo ambayo mimi nayafanya, labda ni kitu kingine kabisa. Kwa mfano mimi naweza nikawa nafanya matendo mengine ya kijamii, lakini kumbe labda unataka pengine uone kuna siku umenigea fedha na sijachukua hata 100 ndio utaamini kweli Maarifa ni timu yangu. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye kupick watu huwa ninaangalia energy ambayo yuko nayo kwangu. Mimi watu wengi ambao wamekuwa wakinizungumzia vizuri, wengine hata unakuta sijawahi kukutana nao. Nakutana nao baada ya pengine kusikia habari, bwana Traveler unajua alikuwa Samuel amekuongelea vizuri. Mimi nina huo utaratibu naweza kukupigia simu, bwana Traveler nimesikia bwana ulikuwa sehemu fulani unaniongelea vizuri, shukrani sana. Kwa wengi tuna connect kutokea hapo. Na kwenye namna ya kuwapunguza watu, ni sidhani kama ni issue ya kuwapunguza, ni kama ninawagawa kwa makundi. Yaani mimi huwa ninagawa huyu Maarifa unayemsikia na kumuona hapa, kuna mtu hajawahi kumsikia Maarifa huyu na hajawahi kumuona Maarifa huyu, kwa sababu yeye kundi lake yani alifai
Yeah.
Haya.
kukutana na Maarifa huyo.
Hapo hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.